Daima nitatafakari kilichotakiwa kizaliwe, kilichotakiwa kitokee. Katika maisha yangu mimi sijawahi kuchukulia mambo kimkumbo kwa sababu tuna wengine wanayafanya au nipotezee muda. Karibu kila nilichokifanya kuna kitu nitaka kingezaliwa, kuna kitu nitaka kingetokea. Niliyafanya yote niliyoyafanya nikiwa nayaacha mambo mengine ambayo watu wengine wanaona ya maana, nayaacha mbele nikiwa na akili timamu. Kwa mfano, sasa hivi inaonekana kufanikiwa kula kuku kwa mlija ni kuwa chawa. Hivyo hivyo, yani kuwa chawa, chawa riu, yani kuwa kiumbe unayetokana na uchafu, kiumbe unayesifia uchafu, kiumbe unayepongeza uchafu. Hilo neno chawa, ukitaka usikie wanadamu wanaweza kutimiza unabii wa aina yoyote, ndio ujue hilo neno walipoanza kusema machawa, machawa wa mama, machawa, yani ujue mwanadamu anaweza akajiita jina analotakiwa afanane nalo kwa nguvu anayoijua na asiyoijua, sawa na alivyo. Ndio maana Kayafa aliwahi kutoa unabii katika hali ambayo hakujua, akasema, je, amjui imemfaa mmoja afe kwa ajili ya wengi? Yeye maana yake ilikuwa amjui yafaa mmoja afe tuwaokoe wengi, ili wengi wasiangamie, ili taifa zima lisiangamie. Lakini Mungu akawa anajua neno hilo analisema kwa uwezo wake kwamba yamfaa mmoja afe ili wengi uwe ni mwanzo wa kupona kwao. Kama baadhi ya maneno unasikia chawa wa mama, chawa wa chama, chawa wa nini. Kwa sehemu kubwa ni viumbe ambao wanazaliwa kwa makusudi machafu. Yaani wanatokea baada ya mtu kuleta madhara mengi na uchafu mwingi, alafu wanatokea viumbe ambao watakuwa wanashangilia na kuupamba uchafu ule, na kwamba hivi ndivyo mambo yanavyotakiwa kuwa. Nilikuwa namsikia mtoto mmoja anaitwa mwimbaji, na anasema, na mwimbaji wa nyimbo za Injili, sema anapongeza kwa kweli Harmonize kuimba wimbo wa kwamba mama wewe ni mtu na nusu. Hilo neno tu kusema mwanamke au mama au mwanadamu wewe ni mke na nusu ni kufuru. Hilo neno tu ni ishara ya kwamba huyu ni zaidi ya Mungu, kwa sababu Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Hilo neno tu kumwimbia mtu wimbo na kumwambia wewe ni mtu na nusu, hilo neno tu ni kufuru. Hilo neno tu. Tuache hivi ambavyo unaweza kuwa umezoea unalitamka na, lakini wewe fahamu hilo neno la kumwambia sio mama tu huyo unayemuita mama, sio tu baba yako, sio tu mtu atakaye kusaidia chochote, mtu aina yoyote kumwita wewe ni mtu na nusu, hilo neno tu ni kufuru. Maanake wewe ni zaidi ya Mungu. Lakini huyo kijana anampongeza yule mwimbaji, anasema kwa kweli nakupongeza kwa wimbo mzuri.
Mwimbaji anampongeza ni mtu ambaye wimbo huo na tabia zake na matendo yake ni machafu, lakini ukikaa chini unaona anapongeza hivi kwa sababu na yeye anataka kukubalika, anazitaka nafasi kama hizo za wakuu kuwepo kwenye event yake, kuwepo kwenye matukio yake, na ikiwezekana basi iwe sababu ya chochote kitu kuingia kwenye mfuko. Haujakaa sawa, unaona akina Mwamposa wanakwenda kwenye uzinduzi wa huo wimbo ambao moja, wimbo wenyewe ni kufuru. Wimbo wenyewe kumtaja mtu ni mtu na nusu, wimbo tu ni kufuru kwa Mungu. Mbili, mtu mwenyewe anayeimba wimbo huo ni mtu ambaye tabia zake nyingi humwakilisha shetani. Tabia zake nyingi humwakilisha shetani. Unakwenda kwenye uzinduzi wake kusupport alichokifanya ni kitu chema. Na unaona kwa kufanya hivyo akina Mwamposa hawachezi mbali na milioni 10 za sadaka, lakini hawachezi mbali pia na basi na favor na nafasi za kupiga sarakasi ya kumwibia mtu yoyote, kwa sababu nina hakika kabisa mwanadamu mwenye ufahamu wa aina yoyote anafahamu vingi ya vile ambavyo wanawadanganya watu kwamba unapata hiki, utapata hiki, nimekuombea utapata hiki, kanyaga mafuta, sijui chovya miguu kwenye mafuta, sijui utapata. Yani mwanadamu wengi wanafahamu ule ni uongo. Ndio hao ambao wanasema nimemwombea mtu amenunua Land Cruiser kwa 800,000 sio 900,000. Land Cruiser ya Mkonge amenunua kwa 900,000. Nimeombea watu hapa, miamala ya pesa imeingia. Hebu wote ambao miamala ya pesa imeingia kutoka ambako hamkukusudia, wale watu tawala zinafahamu wanafanya uhuni na wizi, lakini njia ya kuishi kwa ukwasi imepita kwenye kujipendekeza, kwenye uchawa. Basi huwa wanasafiri kwa vimulimuli, wanasafiri kwa vimulimuli vinawasindikiza, wanajenga hoteli madogo na watawala wanakuja kuzizindua kwa vimulimuli. Kikaa chini unaona kuna maisha nimeyaacha, yani kuna maisha ambayo hivi, kwa nini tu pengine na mimi nisiwe chawa? Kuna mahala unakaa unasema hata kama nitadharauliwa, nitaumizwa, nitakuwa mpweke kwa kiwango gani, lakini mimi ni yule aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu na kwa makusudi ya Mungu. Acha niwe mpweke, acha nijawe huzuni, acha nibaki kwenye hali ya mateso, lakini nisiwe chawa wala nisiwe na tabia zozote za uchawa, wala nisiwe kiumbe ninayeweza nikashabikia uchawa ama nikatokana na uchafu.
Ama watu wachafu wakaniona ni rafiki.